Bwana Yesu asifiwe, mtumishi wa Mungu. Yesu asifiwe sana. Nashukuru kwa sababu Mungu ameendelea kutupa neema ya kuwa salama mpaka majira kama haya. Ni neema ambayo Yesu ametupatia ili tuwe hai tena. Natamani kuzungumza juu ya ajenda moja ya msingi sana. Ajenda hiyo ni umuhimu wa kuongeza imani wakati tunaomba, kwa sababu kuna muda majira yanaweza akawa ni magumu sana kwenye maisha ya kwetu. Hatari nyingi zinaweza zikainuka wakati tunaendelea na maombi. Bila kuongeza kiwango cha imani, inaweza kasababisha ukakata tamaa na ukashindwa kumtumikia Mungu tena kwenye muda mwingine, kwa sababu imani maana yake ni kukubali matokeo ambayo Mungu anatamani kukupatia kwa muda wowote, aidha ni yale ambayo wewe uliyapenda au yale ambayo hukuyapenda. Hiyo ndiyo maana ya imani. Kwa hiyo kama Biblia inavyosema kitabu cha Waebrania ile sura ya 11 mstari wa kwanza, basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo na ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Kwa hiyo kitu ambacho natamani uweze kukifahamu ni hiki, kuwa usimwekee Mungu mipaka, kuwa Mungu kwa sasa ninaamini kuwa utanisaidia. Ukipita huo muda ambao ulikuwa unaamini kuwa Mungu anakusaidia, unakuta kwamba kitu hakijatokea. Alafu unakata tamaa kwa sababu Mungu hajafanya vile unavyotaka. Kumbuka jambo moja, Mungu anafanya kitu ambacho sisi kinatupasa, sio kile kitu ambacho kinatupasa sisi kuwa nacho, na wala sio kitu ambacho sisi tunataka. Kwa hiyo imani itatusaidia sana kuwa na uvumilivu, kwa sababu kuna muda matokeo ya maombi yako yanaweza kukupelekea kwenye madhara. Na ili uweze kukubaliana na madhara ya kumfia Kristo, lazima uwe una imani. Kwa mfano, kitu hiki kilimkuta Stefano. Stefano alikutana na jambo hilo, lilikuwa ni gumu sana. Lakini nataka nikwambie kitu kimoja, ongeza imani. Kuna mambo ambayo ulivuka kwa imani fulani majira yaliyopita, lakini kwa sasa kwa imani hiyo huwezi kuvuka. Ongeza imani, upgrade imani, usijiamini sana. Dunia na mabadiliko mengi na kuna vitu vingi ambavyo vinaweza kutokea. Imani iliyokuvusha leo haina maana ya kuwa itakuvusha tena na kesho hiyo hiyo. Kwa hiyo kitu ambacho natamani nikueleze ni kwamba upgrade your faith, make sure that you upgrade your faith. Usitulie tu, usitulie tu, hakikisha kuwa nguvu unayo ya kuhakikisha kila siku unapandisha viwango vya imani yako.